Kwa kuwa walezi wakubwa katika familia ni wanawake, ndio ambao husimamia suala zima la malezi kwa watoto. Ipo haja kwa watoto wa kike kuandaliwa mapema ili kuwafanya wawe na maendeleo katika maisha yao. Kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar wanaendelea kuhamasisha watoto wa kike kwa kuwapatia elimu kwa njia tofauti ikiwemo michezo ya ngonjera, insha na uandishi wa hotuba. Lengo ni kuwahamasisha kuwa na maendeleo katika maisha yao. Na hapa mratibu wa kuimarisha familia kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar, Mwanaidi Ali Saidi, anaelezea lengo la michezo hii kwa watoto wa kike.
Kupitia miradi yetu SOS tunakutana na walezi wote ni wanawake. Yaani unafanya kazi katika mradi pengine 99% ya wale wanufaika ni wanawake, na ni wanawake ambao ni wanyonge, hawana kipato, wana ulezi walioachiwa, ama baba ametelekeza yuko nje ya mji, au baba ameacha ndo ameacha hapo watoto. Kwa unauona ule unyonge wa wanawake. Sasa kuwahamasisha vijana wa kike ili waweze kuendelea na kupata maendeleo, wajitambue, waweze kuwa na mwelekeo katika maisha yao, mwelekeo wa elimu yao. Kwa hiyo nadhani mashindano haya kuanzia kwenye kuandika insha, kuanzia kwenye kutoa hotuba, kuanzia hii ngonjera, imeweza kuwafanya watoto waweze kuwa na uthubutu na kuwa na ujasiri wa kujielezea na kufanya mambo ambayo yanapelekea katika kuchangamsha akili zao.
Aidha, anasema kuwa kwa kuwa wanawake wanapata changamoto nyingi katika malezi, ni vyema kuwahamasisha ili kuwa na uthubutu wa kuweza kujieleza katika maisha yao.
Tuko katika kuadhimisha siku ya mtoto wa kike, kuungana na dunia katika kuadhimisha siku ya mtoto wa kike. Sababu hii ni siku inayoadhimishwa dunia nzima katika mwezi huu wa 10 na hasa tarehe 11 ndio kilele chake. Kwa hiyo tumefanya vitu mbalimbali, tumewashirikisha watoto wa kike pekee katika masuala ya uandishi wa insha, katika masuala ya jinsi ya kutoa hotuba, mtoto wa kike aweze kutoa hotuba kwa kuelezea insha ilikuwa inaangazia ndoto zake kama mtoto wa kike, ndoto zake za baadaye ni nini. Lakini kwenye hotuba ilikuwa inaangazia kama atakuwa rais mwanamke ajaye wa Tanzania atafanya nini watoto, sababu tuko katika kuwakuza watoto na kuwashajiisha katika masuala ya uongozi. Na leo ngonjera tumeweka mada kama mlivyosikia, matumizi ya tehama maskulini, na ni kwa sababu ujumbe wa mwaka huu unahusiana na swala zima la digitalization. Nasema digital generation, our generation. Kwa hiyo tukawapeleka watoto katika matumizi ya tehama maskulini. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuungana na dunia, na sisi ni sehemu ya dunia, na sisi ni sehemu tunafanya kazi za watoto, ni sehemu ambayo ni sehemu ya shirika ambayo tunapigania haki za watoto kwa ujumla wake, na sasa kuwaendeleza watoto wa kike, kuwafanya waweze kujitambua, wawe wakakamavu, wawe na maendeleo, wawe na matokeo mazuri, wafike mbali, mwisho wa siku nao watoto wa kike wawe na mafanikio yao.
Simba Hajigora ni mratibu wa fasihi Baraza la Kiswahili Zanzibar. Anasema sanaa inasaidia sana wanafunzi kuibua mawazo yao ambayo yanatakiwa kufika katika jamii. Hivyo amewataka wanafunzi kuwa mstari wa mbele kushiriki katika sanaa mbalimbali ili kukuza vipaji vyao.
Sanaa ya ngwenjera ni sanaa ya kibunifu na inawasaidia wanafunzi kuibua mawazo yao na kuleta ujumbe ambao upo na unaokusudiwa kuifikia jamii. Kwa ujumla, sanaa yoyote ile inaweza kumsaidia yule ambaye anaitoa hiyo sanaa yenyewe. Kwa vipaji vya aina hii vinatakiwa kulelewa wakiwa katika umri huu, lakini pia vinatakiwa kuendelezwa kwa sababu sanaa ya ushairi ama ngonjera ndiyo inayowakuza watu mpaka katika sanaa ya uigizaji na kufikia kuwa waandishi wazuri wa filamu na vitu vya namna kama hiyo.
Nao washiriki wa mashindano hayo kutoka skuli ya Tumbatu Pale na Mkwajuni mkoa wa Kaskazini Unguja wamefurahishwa kuwepo kwa siku hiyo na kueleza changamoto zao mbalimbali zinazowakabili pamoja na kuiomba serikali kuwasaidia vifaa katika maskuli yao.
Changamoto nyingine zinazotukabili, tunaona kama tunadhalilishwa kwa sababu katika shule nyingine kunakuwa na wanafunzi, kunakuwa na walimu wa kutosheleza ambao walimu wa sayansi pamoja na ati. Vile vile katika skuli tunaona skuli nyingine vina vifaa vya kutosha, lakini katika skuli nyingine kuna vifaa vichache tu ambavyo havitoshelezi kimahitaji. Mfano wanafunzi 1000 skuli kuna vifaa mfano 10, 5. Mimi kama mtoto nakuwa nadhalilika sana, najiona kama Fursa yangu ni ndogo kabisa kwa sababu kutokana na vifaa vile tunavyosoma.
Wito wako ni nini hasa kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, mimi kama mtoto ningeomba serikali ingependelea kupita mashuleni ili kutizama changamoto zipi sisi kama watoto zinatukabili katika mashule.
Naipongeza serikali kuweza kuamua kuweka maadhimisho haya ya siku ya mtoto, kwa sababu wanafunzi wengi tunaweza kupata kuonyesha vile vipaji halisi tulivyokuwa navyo katika maskuli. Pia naipongeza kuwekwa shughuli kama hii kwa sababu watoto wengi sana wa kisasa wanapenda sana kuweka mabishano baina ya masomo na mambo mengine. Hivyo tunaona kwa kuwa mshajihisho unaendelea baina ya wanafunzi na wanafunzi wenzao ambao tayari washainuka kiakili. Lakini kuna changamoto zile kubwa kubwa ambazo zinaikabili skuli, hasa hasa skuli za Kitumbatu kwa pale Jongowe. Lakini skuli ya Tumbatu wenzetu wanayo laboratory nzuri, lakini Suya hata kama wanasayansi wanataka kufanya praktikali hakuna vifaa. Wanafunzi 200 wanaofanya praktikali vifaa ni 10. Hivyo itajibika kuweka kwa magrupu, na yale magrupu inakuwa si vizuri kwa sababu badala idea moja itatoka idea ya yule ambaye ni best zaidi. Sasa yule mwingine alokuwa si best atakosa fursa ya kuweza kuendeleza akili yake. Pia changamoto kubwa iliyokuwepo katika maskuli, muna walimu wanaojitolea, hamuna walimu ambao wameajiriwa, hasa wa kisayansi, walimu wa chemistry, alafu na walimu wengine wa art, walimu wa English literature, English structure, pia hawa maskulini hawapo. Kwa hiyo tunafeli sana mambo ya English na mambo ya kisayansi.
Siku ya mtoto wa kike duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 11 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka. Na kauli mbiu kwa mwaka huu ni matumizi ya TEHAMA kwa wanafunzi wote. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.